Niko nyumbani. Unajua nilikuwa naishi hapa Maseno, hapo ndio nilikuwa naishi. Nilikaa hapo miaka karibu 10 hapa Siriba Saka University, na hapo ndio tulikuwa nakuja hapa Big Ben tunagonga gonga kitu na tunacheza mahali. Siku hizo tulikuwa na jukebox. Sasa niko nyumbani. Sasa wenzangu, mimi nataka kusema machache. Ya kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Osotsi. Vile nilienda kumwona hospitali, aliniambia mimi sikupigwa na Wajaluo, nilipigwa na wahuni, na hii siyo shida kati yetu Waluhya na Wajaluo. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa hiyo, kwa sababu walikuwa wanataka kuharibu ile uhusiano iko kati yetu kama jamii, na tumekataa. Raundi hii sisi kama Wajaluo tunarudisha mkono Western Kenya, tunarudisha mkono Western Kenya. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Kwa sababu ile nguvu Raila alikuwa nayo ilikuwa nguvu inatoka kwa Waluhya, kwa Wakisii, kwa Wakamba, kwa Wamasai, Turkana na makabila wengine, na hata sisi lazima turudishe shukrani. Nataka kusema vitu vingine hapo. Mnajua mimi ni katibu mkuu wa chama ile ya baba ya Azimio, chama yake ya mwisho. Hapo ndio tutafanya mabadiliko, kila mtu ataingia hapo, na hapo ndio tutatoa Kasongo. Hiyo ndio vitu tunatengeneza, sio sasa mkituona tukienda hivi na hivi msifikiri kuna magawanyiko. Tunatengeneza ground na kila kitu itakuwa sawa. Walimu wanadanganywa SHA itafanya kazi. Nataka kuambia walimu wa Kenya, SHA haiwezi fanya kazi. SHA program is underfunded by 75 billion. Ndio ilikuwa inatakikana iwekwe ndani ya SHA, waliweka 6 billion na wakafanya ukora, wanasema ile system ya SHA itakuwa 104 billion. Hata system ya Safaricom ya kusambaza M-Pesa, hata system ya Fuliza haikuchukua pesa kushinda bilioni 1. Hii yao ni ukora, ni pesa wanaiba. Sasa niliona walimu wanaweka mkataba ati wakienda hospitali watapata dawa. Hawatapata. Wacha kuwadanganywa. I want to tell them, let Duale not cheat them that he will give them camels that will grow wings and fly them to heaven. Hakuna kitu kama hiyo. SHA haitafanya kazi. Walimu watoke kwa hiyo kitu, warudi kwa insurance ile walikuwa nayo zamani. Nataka tena kusema hivi, hapa Western wamekuja na ukora ya kuchukua dhahabu yenu. Msikubali kitu kama hiyo. Hawakufanya public participation ya dhahabu. Hawalisema walifanya, hawakufanya. Hawakuwaelezea profit sharing na benefit sharing iko wapi. Hawajasema hiyo. Hawajasema mazingira ikiharibika itarekebishwa namna gani. Hawajasema hiyo. Hawajasema local content, wenyeji wa hapo watafanya biashara gani kwa hiyo mining. Hawajafanya hizo, lakini wamechukua viongozi wenu wameweka mfukoni. Kila Mungu, kama kuna kiongozi hapa Western anahusika na hiyo kitu ya dhahabu ya kuiba, tutawafanyia vile tunaenda kuwafanyia wale Wajaluo wameuza mashamba ya miwa. Hatutakubali hiyo. Wangapi wanasema tukate hiyo mkataba ya dhahabu? Nione kwa mkono, tukate, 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 tukate. Na wahakikishia tukiingia serikali tutavunja hiyo kitu. The gold must benefit the local people of Western Kenya. You must do business. You must get the rewards. They must give you schools and hospitals. They must tell you what they will do for your children. Wale watapata kazi na wale watapata vitu vingine. Hiyo maneno mengine hatutakubaliana. Sasa ya mwisho ni hivi. Ya mwisho ni hivi. Nataka mjue, unajua vijana wakiuliza Ruto, mimi nimefanya masomo nimemaliza, ati.